Bali ndugu zangu na wasalimu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mbele yenu mnauona ni mti ambao tunaufahamu kwetu tunaitwa mngoye. Huu mngoye ni mti wenye kamba kamba. Mti huu kama unavyouona, tabia yake kubwa ni kujiviringisha au unazunguka katika mti wa michikichi, hasa unapenda katika mti wa mchikichi kama unavyouona. Huu ni mti wa mchikichi. Mti huu unakuwa na kamba kamba kama unavyoziona hizi kamba kamba, hizi kamba kamba ambazo zimezunguka katika huu mti huu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu zina uwezo mkubwa hasa wa kusaidia katika tatizo la mishipa inayojitokeza katika miili ya watoto wadogo. Watoto wadogo wanazaliwa, lakini inaonekana mishipa, wengine wanasema ngili, lakini sisi tunaona kama ni mishipa. Unaona vimishipa mwilini vinaonekana kwa mtoto, wakati mwingine mpaka kichwani. Lakini katika tatizo hilo, mmea huu unasaidia, unakata vimizizi hivi vilivyojizungusha angalau tu vipande 7 tudogo tudogo. Unachukua utu tumiti kisha unamloweka katika maji muda wa dakika 30 au lisali moja. Baada ya kuloweka, utakuwa unachanganya na maji ambayo baada ya kumuogesha mtoto, yale maji unatumia kumuogesha mtoto. Naomba nieleweke vizuri, unatumia kumuogesha mtoto, isipokuwa hataki utamuogesha mwilini tu, kukatia shingoni kushuka chini mpaka miguuni. Usimuogeshe kichwani, hairuhusiwi kumuogesha kichwani. Tuomba tuzingatie maelekezo, usimuogeshe kichwani. Utafanya zoezi hilo la kumuogesha hii mizizi au kumwagia maji ya mizizi hii kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mishipa itakuwa imejificha kabisa ndani. Asanteni sana.